Kauli mbiu yetu katika wiki hii kanda ya Yerusalemu inasema, hutaitwa tena kwa jina la zamani, Mungu anakupa nini? Jina jipya. Pokea jina jipya katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Somo letu linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 35 mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 13. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao. Naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Basi Yakobo akafika Luzu ulio katika nchi ya Kanani, ndiyo Betheli, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye. Akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale El Betheli, kwa sababu huko Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake. Akafa Debora mlezi wa Rebeka, akazikwa chini ya Betheli, chini ya mwaloni, na jina lake likaitwa Alon Bakuti. Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padan Aram, akambariki. Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako. Akamuita jina lake Israeli. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke. Taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako. Na nchi hii niliyowapa Ibrahimu na Isaka nitakupa wewe na uzao wako baada yako, nitawapa nchi hiyo. Mungu akakwea juu kutoka kwake mahali hapo aliposema naye. Haleluya. Kwanza tuone hapa miungu migeni ni nini, ni kitu gani? Miungu migeni ni kitu chochote au jambo lolote ulilolifanya ni la muhimu kuzidi Mungu. Au ni kitu ambacho unaweza usijue kama unakiabudu, lakini kwa namna ambavyo mtu anayemjua Mungu wa kweli anajua hicho kitu umekipa kipaumbele. Na kuna mwingine anaweza akawa anakiabudu hasa. Ndiyo miungu migeni. Ni ibada ya sanamu, kukifanya kitu kuwa cha kwanza kuzidi Mungu halisi wa kweli. Haleluya kanisa. Tunaona hiyo miungu migeni ni katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 5, mstari wa kwanza na kuendelea hapo, sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Maana tunaenda taratibu taratibu ili tuweze kuelewana na tunapata evidence kupitia Biblia. Maana mwingine ukimuelezea hivi hivi anakuwa hakuelewi vizuri. Biblia inasema Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 13, hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu wajia wana wa uasi. Basi msishirikiane nao, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki Na kweli. Mkihakiki ni nini impendezayo Bwana, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hapa tunaona matendo, ibada ya sanamu. Kipindi hiki cha nyuma cha wana Israeli, wao walikuwa wanatembea na miungu. Yaani ilikuwa ni jambo kama la kawaida kuwa na Mungu, kila mtu anakuwa na Mungu wake. Na alikuwa wanajengewa madhabahu kama ambavyo tunavyoona nchi za wenzetu huko, Mungu wao amemjengea sanamu. Na ndivyo ilivyokuwa. Na ndio maana hata pale Mungu alivyomtokea Yakobo akamwambia kwamba kanijengee madhabahu sehemu fulani Betheli. Akawaambia watu wa familia yake, toeni miungu migeni yote mliokuwa nayo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Yakobo yeye alikuwa anamwabudu Mungu wa baba yake Ibrahim na Isaka. Alimjua Mungu wa kweli kupitia wazazi wake. Akaenda kule kwa Labani mjomba wake kwa ajili kwa sababu alimkimbia ndugu yake Esau. Kule kule alivyoenda ndipo akaanzisha na familia, akaoa. Na kule kumbuka ni kwamba walikuwa hawamwabudu Mungu wa kweli. Kwa hata ile familia iliyoanzisha kule ikawa kama inachukua ibada za hapo. Na Yakobo alikuwa hajamtambulisha Mungu wake wa kweli. Na kama alikuwa anafanya ibada, alikuwa anaifanya yeye kama yeye, lakini kina Lea na Raheli walikuwa wanafanya ibada ya Mungu yule ambao walikuwa wakamjua wao, wakamzoea. Haleluya kanisa. Na ndio maana hata huku alivyotoka kule kuja kutoka kule kwa Labani kuja huku Kanaani, Mungu akamwambia kwamba iondoeni miungu migeni. Ni kwamba Mungu alitaka kujitambulisha kwa ile familia nyingine. Kwa sababu nasema nini Mungu alitaka kujitambulisha? Ni kwamba Yakobo alikuwa anamfahamu Mungu. Ilikuwa sasa imefika wakati na familia ya Yakobo imjue Mungu. Ndio maana akasema ondoeni miungu migeni. Yakobo akaiambia familia yake, ondoeni miungu migeni iliyo katikati yenu ili kusudi muweze kumpata Mungu wa baba yangu. Haleluya. Ndipo pale sasa wakamkabidhi pete, mazagazaga ambao kama sasa kwa sasa hivyo vitu mnaonaga wale ambao wanavaga bangili fulani hivi, Wasukuma si mnahitaji zile zimenitoka jina. Zile bangili za mizimu. Kuna wengine anaweza hizi zinavalishana kiunoni, shingoni. Mwingine anaweza kaeka hapa kama kacha urembo, lakini ni hilizi zile. Haleluya. Ndio hiyo miungu migeni hapa walioambiwa kwamba hebu iondoeni kati yenu ili Mungu ajidhihirishe. Wewe ukiwa una kitu chako ambacho kiko kinyume na Mungu, Mungu hawezi kujidhihirisha mpaka utoe hicho kitu ndipo Mungu akuonekanikie. Kwa sababu vinakuwa vinakinzana na Mungu wa kweli. Miungu migeni ya kisasa katika kizazi chetu cha leo haionekani, ijapokuwa ipo ya kushikika. Miungu migeni ya sasa ni ibada za sanamu. Unakuta mtu anakuwa anaweka kitu chake kipaumbele, mfano fedha. Mtu anaweza akasema mimi kwa kweli kwenda ibadani na hela, bora nitafute hela. Hiyo ni ibada ya sanamu. Tunaelewana kanisa? Hiyo ni ibada ya sanamu. Iweke pembeni uweze kumuona Mungu, kwa sababu Mungu anakuambia hivi kwamba utajiri na fedha vyote vinatoka kwake. Mwingine anatoka kufanya uzinzi huko, uasherati, anasengenya, anakuja hapa. Mahubiri yanatoka, watu wanabarikiwa, pokea pokea, anaponywa mtu ugonjwa. Mwingine anasema mimi sijapokea, ni kwa sababu ana ibada yake binafsi ya usengenyaji, ana ibada ya uchoyo, ana ibada ya umbea, ya ushirikina, hivyo kwenda kwa waganga. Na ndio maana mtu apokei. Ukimuondoa huyo Mungu mgeni, Mungu anakupa jina jipya. Haleluya kanisa. Tuangalie na kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5, ila ukipata nafasi soma Wakolosai 3:1 mpaka 10. Mimi ngoja nisogee kwenye mstari wa 5 ambao inasema kwamba basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Na hapa katika Wakolosai tunaona ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu ni unaabudu kitu ambacho hakisemi, hakina wokovu wowote. Ijapokuwa utasema kwamba mbona nilikuwa naitumikia miungu hii, nilikuwa napata jambo fulani, nikiomba uponyaji naponywa, nikiomba hiki napewa. Ni kweli shetani hawezi kukuacha, hawezi kuacha kujiinua katika hicho kitu, kwa sababu Asipojidhihirisha katika hicho kitu, utasema kwamba hichi kitu hakifanyi kazi. Lakini kile kitu ni cha muda tu na wala hakina nguvu yoyote. Mungu yeye ni wa milele, anasema yeye ni tangu jana, leo na hata milele. Kwa hiyo tuiondoe miungu migeni iliyo katikati yetu, tuondoe ibada ya sanamu, kitu ambacho hakimrudishii Mungu utukufu, kitu ambacho Mungu anachukizwa nacho. Haleluya kanisa. Amina. Hapa tunaona kwamba Mungu alikuwa ameshakwisha kulibadili jina la Yakobo tangu awali. Ukisoma katika Mwanzo kama sikosei 28 hapo na kusogea sogea huku mpaka sura ya 34, tunaona kwamba Yakobo alipokuwa akitembea njiani alikutana na malaika. Yakobo akashindana na malaika sana. Aliposhindana naye hatimaye akamtegua katika mshipa wa paja lake akachechemea, lakini akamwambia hutaitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli. Haleluya. Hapo ndipo jina la Yakobo lilipobadilishwa kuitwa Israeli. Mungu anapokubadilisha na kukupa jina jipya, mtumishi wa Bwana, badilika. Umeamua kumpa Yesu maisha yako, badilika. Usiseme kwamba mimi nimeokoka sawa, lakini vitu vyangu sitaachana navyo. Unatakiwa ukiingia ndani ya Yesu unafanyika kiumbe kipya. Ya kale yanapita, yanabadilika, unakuwa mtu mpya. Kwa sababu neno la Bwana linasema kwamba tazama mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo, ya kale yamepita, tazama anakuwa mapya. Na unapokuwa umebadilishwa, umempokea Yesu Kristo, unatakiwa maisha yako yabadilike ili kusudi utukufu wa Mungu uweze kuonekana, ili kusudi mapenzi ya Mungu apate kuonekana, ili kusudi kama unamhitaji Mungu kwa namna yoyote, kwa njia yoyote, apate kukuonekanikia. Kwenye habari za Hana, Mungu alivyomtendea akampa mtoto Samueli. Hana alikuwa anahangaika kumpata mtoto, akawa anajikabidhisha mikononi mwa Mungu ili kusudi, alikuwa anamlilia Mungu na kufanya maombi. Hatimaye yule mke mwenzie Penina alikuwa akimsimanga, lakini baadaye Mungu alimuonekanikia. Mungu alimfanyia wepesi, akampa mtoto, akamwita Samueli. Alivyompa mtoto Samueli, alimtukuza Mungu, akasema hatimaye tasa amekuwa mama wa watoto wengi. Haleluya. Tunaona pia hata na Daudi pale alipotoka katika hali ya kuwa mchunga kondoo, Mungu alimbadilisha jina kutoka katika mchunga kondoo kuwa mfalme. Na Mungu anapokubadilisha kutoka dhambini, anapokutoa katika shida yako, usimsahau Mungu. Haleluya kanisa. Wewe ulikuwa unaumwa, uko mahututi, umezidiwa, Mungu anakufanyia mkono wa rehema, mkono wa uponyaji. Simama naye Mungu, tunza muujiza wako. Pale unaposema kwamba Mungu ameniponya, niendelee na ya kwangu, unamghadhibisha Mungu. Ijapokuwa utajiona kweli unaishi, unatembea, lakini ghadhabu ya Mungu bado iko juu yako. Kwa unapokuwa unasikia maneno ya Mungu ya kukurejesha, unatakiwa kurejea ili kusudi uweze kuyafanya yaliyo mapenzi yake. Haleluya kanisa. Tunaona hapa katika kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 35 mstari hapa wa 5, ambapo nasema kwamba wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, nao hawakuwafuata wana wa Yakobo. Basi Yakobo akafika Luzu ulio katika nchi ya Kanaani, ndio Betheli, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye. Akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale Eli Betheli, kwa sababu huko Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake. Watumishi wa Bwana, hapa tunaona wana wa Yakobo walivyokabidhisha miungu migeni yote. Yakobo naye akaiweka pembeni, wakaenda kujenga madhabahu. Mungu aliwaonekanikia. Na ule mji uliokuwa ukiwazunguka walipata hofu. Walipata hofu kwa sababu gani? Ukisoma sura ya 34, sura ya 34 au 32, Biblia inasema ya kwamba kulikuwa kuna binti wa Yakobo anaitwa Dina. Alichukuliwa na watu wa Shekemu huko.
Kijana mmoja akampenda akataka awe mke wake. Alimchukua kinyume na taratibu za wana wa Israeli. Walivyomchukua yule kijana akamjua Dina, Yakobo akalifahamu lile jambo. Akaja kuwajulisha watoto wake. Watoto wake nao wakachukua hatua ya kuenda kufanya maangamizi katika ule mji kwa sababu wamemnajisi dada yao. Lile jambo lilimhuzunisha sana Yakobo. Lakini baadaye ilionekana kuwa ni mapenzi ya Mungu kwa sababu haitakiwi wana wa Israeli kujiungamanisha na mataifa, kuoana nao au wana wa Israeli kuwaoa mabinti wa mataifa. Haleluya. Lakini baadaye Mungu ndo akaja kumtokea akamwambia, nenda sehemu fulani kanijengee madhabahu huko. Mungu akaonekanikia. Na ndio maana Biblia hapa inasema kwamba walivyofanya hiyo ibada wakatoa hivyo vitu, ule mji uliowazunguka walipata hofu kwa sababu waliondoa ile miungu migeni wakamruhusu mioyo yao kumpokea Mungu. Na ndio maana utukufu wa Mungu ukawafunika, hata hofu ikawazunguka wale watu ambao walikuwa wanaishi katika huo mji. Haleluya. Mstari wa 9 Biblia inasema Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padani Aram akambariki. Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako. Akamwita jina lake Israeli. Amina. Hapa ni watu wengi waliotokewa na Mungu wakabadilishiwa majina. Hata wewe ulishatokewa na Mungu ukabadilishiwa jina. Lakini usipotembea na Mungu utajikuta unarudi katika jina lako lile lile. Gideoni alibadilishiwa jina. Daudi alibadilishiwa jina. Sauli wa Tarso alibadilishiwa jina. Na hata wewe mtumishi wa Bwana tulio katika madhabahu hii tumekwisha kubadilishiwa majina yetu. Haleluya kanisa. Tukitembea katika utukufu wa Mungu, tukidumu katika mapenzi ya Mungu, hatutarudi katika ile hali ya zamani. Mungu anakutendea jambo, tembea katika misingi yake, penda kujua Mungu anataka nini. Huku katika Efeso Biblia inasema hii sura ya 5 kwamba huku tukitafakari nini impendezayo hasa Mungu. Tuziache ibada za sanamu, tuache uasherati, uzinzi. Mwingine anaweza kusema mimi sio mzinzi, mimi sio muasherati, mimi sio hivi, mimi sio hivi. Ni sawa, lakini jichunguze, msihi Roho Mtakatifu. Msihi Mungu aliye wa kweli, atakuonyesha wewe madhaifu yako yako wapi. Na ndio maana katika Mathayo pale anaposema kwamba siku ya mwisho itakuwa kwamba pale atawatenga kondoo na ambao wa kwake na wasio wa kwake. Mtasema kwamba Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako. Atasema siwajui nyinyi. Bwana, tulifanya hiki na hiki na hiki kwa jina lako. Atasema siwajui nyinyi. Ndipo hapo itakuwa ni kilio na kusaga meno. Watumishi wa Bwana, tunatakiwa kujua nini iliyo hasa mapenzi ya Mungu. Tutembee katika hayo mapenzi ya Mungu. Pasipo kujua mapenzi ya Mungu ni nini, tutakuwa tunakosea kila siku. Utasema ni umejazwa na Roho Mtakatifu, lakini Mungu hakujui. Haleluya. Utasema kwamba mimi nimemuona Mungu kwa namna hii. Utasema ni kweli, na itakuwa ni hivyo kweli, nimemwomba Mungu ameniponya, kwa sababu neno lake linasema hapa huwa anawaangazia jua lake wema, anawanyeshea mvua wema na wabaya. Yamkini wewe ulikuwa ni miongoni mwa wabaya na hiyo mvua imenyesha haijabagua mtu, ila walio wake anawajua. Tukijua nini impendezayo Mungu hatutakosea. Ile siku ya mwisho hatutakaa katika ile kundi la waliokataliwa, tutakaa katika kundi lile ambao waliokubalika na Mungu. Na ndio maana Paulo anasema hivi kwamba jitahidini kujionyesha kuwa mmekubaliwa na Kristo. Mwingine anaishi maisha ambayo yani unaona kabisa ni huyu amekaa katika saidi mbili mbili, yani kwamba haeleweki ni wa Mungu au ni wa nani. Unashindwa kujitambulisha, unashindwa kumtambulisha Yesu. Mungu amekupa jina jipya. Jikubali, ishi katika mapenzi ya Mungu, tembea katika mapenzi ya Mungu. Tusikae katika ile nusu nusu, mtu akikuangalia anashindwa kukuelewa kwamba wewe ni Mkristo au mtu wa mataifa. Umetoka kanisani, mtu anashindwa kuelewa umetoka kwenye matembezi yako au umetokea wapi. Mazungumzo yetu hayajulikaniki, si ya kuponya. Kwa sababu sisi ni chumvi ya dunia, si chumvi ya ulimwengu, kwamba tuna maneno yetu yanatakiwa yawe ya uponyaji, ya kumfaa muhitaji. Zaburi sura ya 1 mstari wa 1, neno la Bwana linasema ya kwamba Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Ngoja nifungue hapa, sije mkahisi labda kama ninazungumza kitu ambacho sio. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake. Asiyekwenda katika nini? Asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Utasema sawa, mimi sikuongea neno lolote, lakini ulikaa na kina nani? Wewe unakaa katikati ya wambea. Umepewa jina jipya na Mungu, umebadilishwa wewe. Sawa, mimi hapa simhukumu mtu, ila tunajifunza maneno ya Mungu. Unaweza ukawa wewe unaishi kwa baba yako ni mganga. Muombe neema baba yako na rehema, Mungu ambadilishe siku moja aokoke. Lakini kuna yule mwingine baba yake sio mganga wala mama yake sio nini, lakini wanapenda mambo yao ya kishirikina, lakini wanapenda yale vitu vya hivyo. Mwingine anaweza kusema, huyu mtu ananisumbua kwenye biashara yangu. Sasa mimi ndo niliokoka, sasa ndo naanza kusema jiongeze. Wenzio kwani unawaonaje? Sawa, mimi sijampa dawa, lakini nishampa njia, mbinu, mtu jiongeze. Maana si nimeshashiriki dhambi za mtu. Wewe kweli umeshapewa jina jipya au umebaki tu na lile jina lako la zamani? Mtu aliyebadilishwa na Mungu lazima utembee katika mabadiliko. Utasemaje umeacha udokozi wakati tukizisahau 200 200 zetu unazibeba? Hiyo ni ibada ya sanamu. Ukibadilishwa, mtumishi wa Bwana, badilika. Hapa anaweza akasimama mtumishi wa Bwana anahubiri ujumbe fulani kapewa na Mungu. Unaona kama ule mtumishi mimi siguswi naye, sivutiwi, mpaka asimame fulani ndo uvutiwe naye, uguswe naye. Badilika. Mungu anaweza akatumia kitu kidhaifu, kitu kinyonge, kikuletea ujumbe wewe ili kikuponye. Kwa sababu ya ugumu wa moyo wako, unaangalia unamtaka fulani, unamtaka mama Ngogo asimame pale ndo upokee. Ila akisimama mama fulani au baba fulani upokei, unakuwa unabagua. Katika nyumba ya Mungu kuna vyombo vingi mbalimbali, kama vilivyo vyombo katika nyumba yako. Kuna chombo cha udongo, cha plastiki, si cha hivi cha hivi. Maana katika nyumba yako hamna masufuria peke yake, kuna vikombe na kuna vijiko, na vyote hivyo vina kazi yake. Na katika nyumba ya Mungu humu kuna vyombo vingi mbalimbali. Tukiishi kwa kuheshimiana tutamuona Mungu. Tukiishi kwa kujaliana tutamuona Mungu, kwa sababu sisi ni viungo katika Kristo. Mimi nikianza kudharau huu mkono wa kushoto kwa sababu ni wa kushoto, kitu kikija cha upande wa huku nitakipokeaje? Maanake sitabidi nitoe mkono huu nipokee huku. Lakini kama ningekuwa nautumia huu, kitu kikija cha upande, hata kama tuseme basi kinakuja upande wangu huwa huku, sinabidi nisukume na mguu wa huku. Nimeudharau mguu wa kushoto na uheshimu wa kulia. Watumishi wa Bwana, ili kusudi tuweze kupewa jina jipya na kutembea sasa na mapenzi yake, tunatakiwa kupokea na kumjua Mungu na kumtii Mungu sawa sawa, ili kusudi jina jipya tulilopewa na Kristo liweze kuonekana. Hivi mshakuona kuna mtu akitembea barabarani unahisi kama yule mtu ni mtumishi wa Mungu, hata kama hajajitambulisha, au anaweza akaja akakusalimia habari yako, yaani unahisi tu huyu mtu ana hadhi fulani hivi ya utukufu wa Mungu na hajajitambulisha kwako. Mtu kwamba analipokea lile jina alilopewa na Mungu na anaishi nalo na anadumu nalo. Katika ule ufalme wa giza watu wanapewa yale mamlaka na cheo, wanayapokea kwa mikono miwili. Sisi wana wa nuru, kwa nini tusipokee majina yetu mapya kwa mikono miwili? Na hilo jina jipya tunalipata kwa kumpokea Kristo Yesu. Mtu ukibadilishwa, badilika. Badilika. Kama ulikuwa na matusi, acha. Mzaa, acha. Ulikuwa na vitu vya ajabu ajabu, acha. Ndio Mungu atakuonekanikia kwa namna hiyo, na utisho wa kimungu utakuja kwa staili hiyo. Unavaa vibaya, watu wanakuambia, unasema wananionea wivu. Tunakuonea wivu wa nini, mtumishi wa Bwana? Watu nakuelekeza kabisa, Bwana, hiyo nguo uliyovaa kama sio vizuri. Kuna namna fulani mtu anaambiwa kwa namna yake.
Mimi hapa nimesema waziwazi, lakini kuna mtu anaweza akafuatwa akamwambia lakini sio vizuri uvaaji wa hivi kanisani, haipendezi. Mnaninunulia nyinyi. Yaani hapo hata kama ulikuwa kuna Roho Mtakatifu anataka kushughulika na wewe, unamzimisha mwenyewe Roho Mtakatifu. Unamhuzunisha wewe mwenyewe Roho Mtakatifu. Baadaye unaanza kusema lile linabagua mavazi, lile linafanya hiki, linafanya hiki. Tusiwe chanzo cha sisi kuwafanya watu wa mataifa wasiokoke, watumishi wa Bwana. Mtu wa mataifa anatoka huko, anafunguliwa na Mungu. Kuna watu wanaokoka kwa staili mbalimbali. Mwingine labda kwa kuumwa, akaponywa na Mungu ndio anaokokea hapo hapo. Mwingine tu nimejisikia niende, nasikia kuvutwa na kwaya, ndio anaokoka kwa staili hiyo. Sasa yule mtu wa mataifa anapokuja huku, akinikuta sasa mimi tena nimevaa kama watu wa huko nje, kuokoka kunakuwa kugumu. Basi ataokoka, lakini kubadilishwa yule mtu kutakuwa kugumu. Na kuokoka, tafsiri ya kuokoka ni kubadilika kutoka katika matendo yako ya zamani kuja kuwa na matendo ya nuru mazuri. Watu huko walikuwa mnavuruga vuruga manywele, kuna manywele fulani hivi wanavuruga, yani mwanaume anaingia mpaka yule mwanaume mwanamke huyu hivyo, yani unaona kabisa uhuni waziwazi. Mtu anaabudu kanisani hivyo. Anatoka mtu wa mataifa huko anasema kanisani mimi sina nguo ya kanisani. Kuna mtu nishakumwalika, jamani mimi tunaelekezana hapa na nyinyi, naamini mna Mungu, mlifahamu hili. Kuna mtu nishakumwalika kanisani, akanambia mimi sina nguo za kanisani. Nikamwambia sasa hapo umevaa kitu gani? Si ni nguo. Akamwambia hizi nguo hazifai. Nikamwambia twende wiki ijayo utakuja nazo nyingine. Nikamwambia wengine sasa tunaona pale wamevaa hizo nguo, twende. Alikuwa amevaa nguo fulani visa kumbana bana, nikamwambia twende hivi hivi kwa sababu najua yule ni mkwepaji, hataki mambo ya ibada. Akanikwepa kwepa, nikasema na Mungu naye atashughulika na wewe. Sasa watu wa namna kama hiyo akija ibadani anakuona mwanaume mfuga manywele, umeyavuruga vuruga, umeweka kale malasilasi hivyo. Na Yesu ndo anamchochelea chanzo cha na yeye kuwa hivi hivyo. Anasema Mungu haangalii mwili, anaangalia moyo, anaangalia roho. Tunatakiwa kubadilika watumishi wa Bwana kwa sababu Yesu yuko karibu kurudi kulichukua kanisa lake. Pale aliposema kwamba sikujui wewe, ulitoa pepo kweli kwa jina langu lakini sikujui. Kwa sababu matendo ya rohoni yanajulikana kwa rohoni na pia na tuyaone mwilini. Kwa sababu yeye Mungu ni wa rohoni kweli, lakini sisi ni wa mwilini. Tuko mwilini na rohoni pia tunaingia. Kwa ili kusudi usimrudishe mwenzio nyuma, ishi basi katika mapenzi ya Mungu. Tembea katika mapenzi ya Mungu. Tusimame katika misingi ya kimungu. Tukijua kuwa tumebadilishwa, tumefananishwa na Kristo. Kufananishwa na Kristo si kwamba ati Kristo ana sura kama yangu ndani moyoni. Tubadilike. Ukipewa ushauri na mtumishi wa Bwana, hata kama unakuwa hauelewi elewi, msihi Mungu akusaidie katika hilo jambo. Kuna watu ni wabishi. Mtu anakupenda, anataka kukubadilisha, jamani fulani, acha hichi kitu, acha hiki, acha hiki. Kwa upendo tunaona mchukia. Hilo jina jipya mtumishi wa Bwana utalisikia tu kwa wenzio. Utasikia wenzio wanainuliwa kutoka utukufu kwenda utukufu. Wanaponywa magonjwa haya na haya. Wewe unaweza ukaishia tu kwenye upako huu mdogo mdogo huu, baraka hizi ndogo ndogo, hizi kubwa kubwa usizione. Nibaki kwenye Zaburi mstari wa 3, hii sura ya kwanza mstari wa 3 nasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Amina. Tuwaone hapa waliopewa jina jipya na Mungu, ambaye anasema kwamba naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake. Mtu aliyepewa jina jipya na Mungu, baraka zinashuka. Lazima awe na shauku na Mungu. Unakuwa na kiu, unataka kumjua Mungu, kumtafuta Mungu, umuelewe Mungu. Kuna maneno yanatoka huku, mafundisho yanatoka huku na huku. Simama katika Mungu, mtafute kwa nafsi yako, kwa binafsi yako. Uelewi, mtafute aliye mkubwa wako. Kama baba hapa, baba nifundishe jambo fulani silielewi. Kuna mafundisho nayasikia huko nje sielewi. Unaelekezwa, unaelewa.
Na mengine kadri unavyozidi kumsogelea Mungu, Mungu naye anajifunua kwako, anakufundisha taratibu taratibu. Utafananishwa kama mti uliopandwa kando ya mto, uzao matunda yake kwa na ambao anasema kwamba uzao matunda yake kwa majira yake, unawala jani lake halikauki. Mtu aliyebadilishiwa jina na Mungu akapewa jina jipya, huwezi ukapauka, mtumishi wa Bwana. Yaani huwezi ukasinyaa. Neno la Bwana linasema kama si katika Wakorinto, katika Petro linasema kwamba utu wetu wa ndani, japokuwa utu wetu wa nje unasinyaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Utadharaulika sawa, utaonekana kama mtu wa chini, lakini ipo siku Mungu anatafuta njia yake ya kukuinua. Anatoka mtu huko ana shida yake, anaelekezwa nenda kwa fulani, nenda kwa mama yangu hapo Helena Ndalo, anakuwekea mkono unafunguka, hapo heshima inarudi. Yaani hapo nilikuwa namwangalia mama yangu hapo kwa jina la dharau fulani, naye namchukulia kama mtu wa kawaida. Kaeka mkono hapo juu ya pepo iliyokuwa namvagaa mtu namsumbua sumbua, likatoka. Hivi kuna mtu atakayemdharau huyu mama tena? Kuna mtu atakayemuona kwamba huyu ni wa kawaida tu? Lazima kila mtu atakupa tu, yani majina atakuja, utaitwa mtume, utaitwa nabii, mwenye upako, mwenye nini, mwenye, yani heshima itakuja. Ni kwa sababu gani? Umetembea katika misingi ya Mungu. Hii Zaburi sura ya kwanza mpaka huu mstari wa 6 huwa naipenda, nisiseme uongo. Yaani hata kama nikijikwaa nasema Mungu nisamee, nisaidie, nirudi nitembee katika misingi yako. Mzaa unatuponza sana. Tunapendaga sana utani utani, kuchekeshana hivyo. Mzaa unatuponza sana. Katika mzaa mtu anaweza akatamka neno akasema na hii nafsi nimekutania tu, lakini wewe likakuchoma, likakuumiza. Sasa hayo yanakuwa ni makwazo. Nikishaumia mimi sitamchukia huyo mtu. Nikishaweka chuki, Mungu hapendezwi na hicho kitu. Kwa sababu Mungu anapendezwa na kitu kinaitwa pendo. Upendo ustiri wingi wa dhambi. Upendo haujivuni. Yaani upendo hauhesabu mabaya. Watumishi wa Mungu, tujiepushe na mizaa, tujiepushe na vitu ambavyo si mapenzi ya Mungu. Tujiepushe na vitu vile ambavyo vitatutoa katika uwepo wa Mungu au vitatudhalilisha. Katika Waefeso hapa na Wakolosai, Biblia imesema wazi kabisa kuhusiana na ibada za sanamu, vitu visivyompendeza Mungu. Unatoka huko unakuwa na mtu ambaye hamjui Mungu, anatenda vitu vya ajabu, na wewe ni rafiki yako. Unajua tunakuwaga na ile ulokole wa uoga, kama ambavyo mtaani tunasema nidhamu ya uoga. Tunakuwa tuna ule ulokole wa uoga kwamba nikimkataza huyu mtu ataacha urafiki na mimi. Ni mimi ni bora tu niache kwa kweli. Yaani nakukataza kitu uelewi, mimi naachana na wewe. Yaani wewe bila kabla hujaniacha mimi nakuacha. Nakwambia Bwana hivi vitu havipendezi, acha acha. Bwana usinifuatie, sinaenda mimi, kwani unaenda wewe? Hivi jifikirie, mimi naongozana na mtu ambaye anajiuza. Na watu wanamfahamu, mimi naongozana naye. Nyinyi mnayeniona mtanitafsiri vipi? Si mtasema anajiita ameokoka nini? Kwa nini asimbadilishe huyu mtu? Au wote wako kundi moja? Umeshadumbukizwa na yeye sawa na huyo mtu. Lakini mtu wa namna kama hiyo mkataze na umuombe. Ukimuona kwamba bado amesimama katika misingi yake, hebu jitenge naye. Kuna kipindi fulani hivi baba alifundisha somo nimelisahau, anasema kwamba unatembea na mtu ambaye anafanya vitu vya ajabu ajabu. Yaani unajua ukitembea na mtu ambaye kama hivi mfano niliotoa kahaba, matokeo yake kama huna nguvu za Mungu unaendako na wewe. Amana atakushawishi utakaposema mimi nimelala njaa, mwenzio anakuambia hela hizi hapa nimezitoa kuna huku na huku, wewe unazubaa tu. Matokeo yake baadaye wewe kumvuta aje kwa Kristo, yeye anakuvuta. Sisemi kwamba tuwachukie wale watu au tuwatenge. Kuna namna ya kuepuka mazoea. Kuna namna ya kuepuka, kujiepusha nayo. Unakuwa unamvuta kwa Yesu, lakini kuna vitu unakuwa unajitenga naye. Kwa sababu unajua watu wa hivyo hawaipendagi Injili, lakini kuna muda utakaa nao utawapa Injili, lakini unaweka nafasi yasiwepo yale mazoea ya kupitiliza kiasi kwamba anakuwa anakukwaza na kutoa katika uwepo wa Mungu. Haleluya kanisa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mafundisho haya. Mbarikiwe na Bwana. Tumshukuru Mungu. Mtakatifu Mungu wa majeshi, Mungu ishiye milele, nasema asante Kwa siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Baba unasema kwamba utatubadilisha kuwa jina jipya Bwana. Nami nakusihi Bwana Yesu ukatubadilishe watoto wako, ukatuimarishe zaidi Baba katika haya majina ambayo Baba umetubadilisha, ukatupa jina la Yesu Kristo ambayo tuweze kutembea katika hilo na kuishi katika hilo, ili siku ile ya mwisho Mungu wa mbinguni tupate kukulaki mawinguni. Mungu tuimarishe, tuwezeshe, tusaidie Bwana, tutembee katika mapenzi yako na kudumu katika pendo lako. Ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo na kuinua nikisema asante Baba. Amen.